Lakini wanaoperate kama viungo.
Ndio.
Lakini pia ukimwangalia Faridi Musa Maliki ana uwezo wa kucheza kama winga, ana uwezo wa kucheza kama kiungo pia. Na hata Mohamed Nasreddine Nabi aliwahi kusema yeye anachagua vile namna ambavyo anataka kumtumia Faridi Musa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga, anaweza kucheza kama kiungo. Ukiangalia kiuhalisia mahitaji ya timu yalivyo yamewalazimu Yanga kuwa na wachezaji wenye madaraja makubwa kuliko Faridi. Kwa sababu Faridi mnajua misimu minne hiyo imeshamalizika.
Ndio.
Kacheza msimu ule ambao wamekuja yeye na kina Mwamnyeto, kina Jobu, wakaambulia patupu, hawakupata kombe lolote, walitoka kapa. Msimu uliofuata ndio wameanza kuchukua makombe na kina Mayele misimu miwili mfululizo, na huu msimu uliomalizika mwezi wa 5 hapo Faridi Musa amechukua ubingwa Young Africans mara na ubingwa na Young Africans mara tatu mfululizo. Maana yake ni kwamba Young Africans wameangalia quality ya Faridi kuipata sio rahisi, na wala tusidanganyane. Faridi hapa Tanzania ziko timu nyingi tu ana uwezo wa kwenda na anaanza kikosi cha kwanza.
Ndio.
Faridi Musa Maliki. Lakini sasa hivi unamuona Hanzi Yanga kwa sababu waliokuwa nao kwenye eneo analocheza ni watu wenye viwango vikubwa, na yeye mwalimu huwa anamtumia pale ambako anaona ana mahitaji naye. Lakini pia tusisahau kwamba wakati mwingine amekuwa kumbwa na majeraha Faridi Musa. Lakini ukiona timu imemuongezea mkataba, ujue wamemuona ana kitu ambacho kiuhalisia viongozi wa Yanga wao wenyewe tu kwa mapenzi yao sio rahisi kuamua kumuongezea Faridi Musa mkataba. Ni lazima kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi walikuwa consulted, wakatoa maoni yao kuhusiana na Faridi, vipi anaendelea au tumwache. Kocha amebana, mimi bado namuhitaji. Kwa hiyo ndio maana umeona Yanga wameamua kumuongezea muda. Na Faridi tafsiri yake ni kwamba inawezekana hata mkataba wake ulikuwa na kicho kipengele cha kuongeza. Maana yake ukiona ile wame extend contract, maana yake wameurefusha tu ule mkataba ambao ulikuwa bado unafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwangu Faridi Musa kuendelea kuitumikia Young Africans, yeye amepata individually nafasi nyingine ya kucheza kwenye klabu kubwa, ile ni platform kubwa kwa nchi yetu, lakini pia ni nafasi ya kwake yeye kwenda kuigombania namba nao ambao wanacheza kwenye eneo ambalo anacheza yeye pia. Nabi amewahi kumtumia Faridi Musa kama kiungo, Nabi amewahi kumtumia Faridi Musa kama wingback. Kwa hiyo Faridi Musa ni versatile player, achague yeye msimu huu anataka kwenda kucheza eneo gani, namba anaenda kuigombania na nani, ili aweze kumshawishi Gamondi Faridi Musa aweze kurudi kwenye kikosi cha kwanza, awe anacheza mara kwa mara, awe regular starter tena Young Africans. Lakini so far mimi Faridi Musa kuendelea kuitumikia Yanga naona kwake ni jambo jema na ni kipaji ambacho kwangu naamini kwa wachezaji wazawa. Faridi bado ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wana viwango vikubwa kwa sasa, na hata ingesemwa aondoke Yanga, Faridi alikuwa na uwezo wa kwenda timu yoyote hapa Tanzania nyingine na angeingia kwenye kikosi cha kwanza. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi kuona Yanga wameongezea mkataba, maana yake bado wanatambua na wanathamini kiwango cha Faridi Musa Maliki.